Na mjadala umekuwa mkubwa sana hivi sasa katika mitandao ya kijamii, wachambuzi na wanahabari wengi wa kimichezo wakijaribu kuelezea ni kwa nini Dickson Job hajaitwa katika kikosi cha taifa hicho ambacho kimeelekea kule Azerbaijan katika michezo hiyo ya of course kuweza kuweka mambo sawa kwa upande wa Taifa Stars, na sababu ni nini hasa ambayo pengine imeifanya kocha mkuu Hemed Morocco lakini pia kocha mkuu Juma Mgunda kuto kumuita au kuto kumjumuisha Dickson Job katika kikosi hicho. Of course wapo wachambuzi ambao wameelezea sababu nyingi tofauti tofauti, lakini moja kati ya sababu ambazo zimewachanganya watu ni sababu hizi ambazo zimeelezewa na wachambuzi kutokea pale kituo cha habari cha EFM, kituo cha habari cha EFM, na of course namzungumzia Jemedari Saidi, lakini pia namzungumzia bwana mdogo huyu Wilson Oluma ama mzee wa Jambia. Wao binafsi wakati wanazungumzia juu ya sababu ambayo imemfanya Dickson Job kuto kupewa nafasi ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ni ikiwemo na suala la utovu wa nidhamu wa mchezaji huyu ambao aliuonyesha akiwa pale nchini Ivory Coast katika michuano ya CAF, ni AFCON, African Cup of Nations, AFCON, na ilisemekana ya kwamba kocha mkuu wa kikosi hicho Hemed Morocco alimpanga akacheza na ilikuwa ni mechi kama sikosei, ilikuwa ni mechi dhidi ya Congo katika moja kati ya mechi nzuri sana, moja kati ya mechi muhimu ambazo inasemekana bwana mdogo wa Dickson Job aligomea kucheza mechi hiyo, alipangwa kucheza namba 2, lakini akasema kwamba hapana, mimi sihitaji kucheza namba 2, naomba nicheze beki ya kati, na mwisho wa siku basi Mwaikenda akaenda kuhudumu katika nafasi hiyo ya pili, na mwisho of course ni taarifa ambazo zilisambaa kwa chini chini ya kwamba beki huyo ameshindwa kucheza mchezo huo, na hapana shaka hali imekuwa ni tete kwa upande wake kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba amelisaliti taifa. Huu ni kwa mujibu wa wachambuzi hao wawili ambao nawazungumzia hapo, Jemedari Saidi namzungumzia Wilson Oluma. Binafsi wanasema Dickson Job amelisaliti taifa, kwani ni mchezaji ambaye of course alipewa nafasi na taifa na alishalipwa tayari posho, kiasi chake cha fedha tayari kilishaingia kwenye account, na alichokuwa anakifanya maana yake ni kuhakikisha anakwenda kulipigania taifa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, basi anatakiwa alilipe taifa kwa kile kitu ambacho kilitokea, na kama ni upelelezi utafanyika na wakabaini ya kwamba ni kweli mchezaji huyo aligomea kucheza mechi hiyo, basi atatakiwa ama atalazimika kurudisha kiasi cha fedha ambacho alitakiwa alipewa na Taifa Stars kupitia katika hiyo idara ama wizara ya michezo kwa kutokufulfill majukumu yake ambayo yeye alikabidhiwa alipewa kufanya kama mchezaji. Lakini so far tunapozungumzia kwa nini Dickson Job na si wachezaji wengine ambao wameachwa, tunazungumzia ubora aliokuwa nao mchezaji huyu. Dickson Job ni miongoni mwa mabeki bora zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ameonyesha hiko na anaendelea kuonyesha hiko katika mechi za ligi kuu soka, lakini pia katika mechi za klabu bingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa wachezaji ambao performance yao ni very top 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 performance, no doubt.